Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na wafanyakazi wa kada zote za afya na kusikiliza changamoto zao ili kuzitafutia ufumbuzi, huku akiahidi kuwa serikali yake imepania kuleta mabadiliko kwenye sekta hiyo. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti kutoka Zanzibar.
Dr. Hussein Mwinyi ambaye kitaaluma ni daktari amesema hayo katika mkutano alioitisha wafanyakazi wa sekta za afya, ikiwa ni miongoni mwa ahadi zake za kampeni, ambapo amesema kuna haja ya kufanya mabadiliko ikiwemo kuangalia njia za mifumo mingine ya kupata pato na sio kutegemea bajeti ya serikali kuendesha sekta hiyo ya afya.
Wajibu wa kutizama alternative sources ya financing. Ndio maana wenzetu wakaweka mifumo mingine. Kuna bajeti ya serikali, lakini kuna mifumo mingine. Leo kuna watalii chungu nzima hapa wanakuja wakitaka kutibiwa, nao tuwatibu bure. Kuna watu wana fedha zao wanataka kukata bima, lazima tuwaruhusu, kwa sababu bima itaongeza kipato kwenye taasisi. Pesa zile mnaweza mkapeana motisha, pesa zile zinaweza zikanunua vifaa vidogo vidogo ambavyo havipo.
Dr. Mwinyi amesema lazima mabadiliko mengine ni ya utendaji na uwajibikaji, na kuahidi kuwaondosha watu wasiowajibika ambapo kuna tatizo kubwa la uongozi.
Kilichokuwepo ni watu wasiowajibika, tufanyeje? Sasa kama hiyo utaita kuitumbua, basi ndio hivyo. Sasa hoja ni nini? Ukiacha mifumo hii niliyoisema, tunalo tatizo la msingi la leadership. Ndugu zangu, kila nikisikiliza, kila anayesema, unaona wazi kabisa hapa kuna tatizo la uongozi. Na uongozi ule ni kutoka juu, kuanzia Wizara ya Afya mpaka kwenye vituo vyenyewe. Watu hawajipangi, hatujipangi kabisa. Mmoja akasema pale, tumezoea kukaa kwenye viti, wewe mkurugenzi uko kwenye kiti tu.
Na baadhi ya madaktari walieleza kero zao mbele ya rais, ikiwemo za ulipaji wa posho, elimu, mafao na vitendea kazi.
Mimi specialist na mimi sikati mkopo kwa sababu mimi nimesoma kwa grant. Ni mdogo, hata nikikutajia Mheshimiwa Rais utakuja kushangaa, mishahara midogo sana sana sana.
Sasa hivi hatuvifanyi. Simply sio kwa sababu hatuna mashine, tuna mashine nzuri na imecost serikali pesa nyingi tu, lakini hatuna mafunzo ya kufanya hivyo vipimo, na bado hospitali inatumia gharama kusafirisha wagonjwa kupeleka nje, kitu ambacho tungeweza kufanya hapa hapa kama tungepatiwa mafunzo sisi wenyewe.
Maabara yetu inatumia mashine tofauti tofauti ambazo ni kubwa, lakini mashine hizi zinakosa kupata service kwa wakati, ambapo mashine zetu unakuta zinagoma mara kwa mara na tunakosa mainjinia ambao wakuja kuweza kuzifanyia service.
Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.